Je, unafahamu kwamba kuna mambo matano ambayo kama utakuwa unayafanya basi ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba uume wako hautoweza kuwa unaingia katika kuma ya mwanamke, yaani utakuwa tepetepe? Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba haya mambo endapo kama ukiyafahamu na pia unayafanya, basi ni vizuri zaidi kuachana nayo. Endapo kama utaendelea kuyafanya, basi fahamu kwamba ipo siku uume wako utakuwa tepetepe, yani utakuwa umelegea na utashindwa kuingia katika kuma ya mwanamke, na hali hiyo itapelekea kuonekana kwamba mwanaume ambaye anavaa suruali. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii hali ni, au haya mambo epuka sana kuyafanya, lakini ni vizuri kuweza kuyafahamu kwamba ni mambo fulani ambayo endapo kama ukiyaendekeza kuyafanya, basi fahamu kwamba uume wako utapelekea kuwa tepetepe, na hali hiyo itapelekea uboho kushindwa kuingia katika kuma ya mwanamke wakati anapokuwa mnatombana. Jambo la kwanza, kupiga punyeto isiyofaa. Kwa mwanaume yoyote anafaa kupiga punyeto, lakini sio kila punyeto inafaa. Mfano kutumia mikono ni punyeto ambayo haifai. Kwa hiyo kama utakuwa unatumia au unapiga punyeto kwa kutumia mikono au kwa kutumia kitu ambacho kinabana uboo, fahamu kabisa itapelekea muogo wako au uboo wako kuwa tepetepe, kwa sababu misuli ya uume utakuwa unaibana. Na pia jambo la pili, dawa za kubustisha muogo au kubustisha uume. Kuna wanaume ambao wanaamini kwamba wanapotumia dawa ni njia mojawapo ya kuwakomesha wanawake, lakini hawafahamu kwamba wanakuwa wanaharibu misuli ya uume. Kwa hiyo kama ni mpenzi wa kutumia dawa ya kubustisha uume, fahamu kabisa utakuwa unafanya misuli yako kurefuka zaidi ili hali sio kiwango chake, na itapelekea muogo wako kuwa tepetepe na hatimaye utashindwa hata kuingia katika kuma ya mwanamke. Na pia jambo lingine, dawa kurefusha muogo. Wanaume ambao wanahisi kwamba wanaume mdogo huwa wanapenda sana kutumia dawa za kurefusha muogo, lakini vizuri zaidi kuweza kujua kwamba endapo kama utakuwa ni mpenzi wa kutumia hizi dawa za kurefusha muogo, huwa zinafanya misuli ya uume kuilazimisha kurefuka. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea uume wako uwe tepetepe hapo baadaye. Na pia jambo lingine, kubana muogo mahali ukiwa umedinda. Endapo kama utakuwa umbo umedinda alafu ukaubana mahali, hususan kwa wale wanaume ambao wanavaa suruali zinazobana, huwa muume unapodinda huwa unakuwa umebanwa. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea misuli ya uume ianze kulegea taratibu taratibu, na hali hiyo itapelekea uume kuwa tepetepe. Hata unapokuwa unataka kuingiza katika uke wa mwanamke itakuwa ni ngumu sana kuingia, kwa sababu utakuwa umekuwa mlaini sana. Na pia jambo lingine, kutumia vilevi vikali. Kwa wanaume wengi ambao wanatumia vilevi vikali huwa sio wazuri kitandani, na pia uume wao huwa unakuwa tepetepe kwa sababu ya ile aliko ambayo wanakuwa wanaitumia. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya muogo kuwa tepetepe, na hali hiyo itapelekea kushindwa kutoa.